Waziri Fred Matiang'i leo akiwa na Inspekta Mkuu wa Jenerali wa Polisi alikuwa anatarajiwa kuweza kuzuru eneo bunge la Gatundu. Walikuwa watakana kwamba ziara yao ianzie mida ya asubuhi katika maeneo ya Kimunyu asubuhi ili kuweza kuangalia swala zima la usalama na kuweza kuimarisha na kuweza kufokea pia vita vya utovu wa usalama katika maeneo yale. Na tayari ni kwamba washafika katika eneo bunge la Gatundu katika hivi sasa, na ni vyema tuweze kusikiza labda pengine atakuwa na ujumbe gani kwa wakazi wale wa Gatundu ikija katika swala zima la kuweza kuimarishwa kwa usalama. Kumbuka kwamba ziara yao ilikuwa ifanyike mida ya asubuhi na ameweza kuongozana na baadhi ya wabunge wa maeneo yale. Namuona tayari Bwana Moses Kuria akiwa miongoni mwa wale viongozi ambao wanaandamana na Waziri Matiang'i na mwenzake Hilary Mutyambai. Alikuwa atakana kwamba waanzie eneo la Kimunyu kuanzia saa 3:30 asubuhi ili kuweza kuzungumzia kuhusu visa vya utovu wa usalama na mikakati ambayo atakana iweze kuimarishwa kuhakikisha kwamba utovu wa usalama ama visa hivi havishuhudiwi tena katika siku za usoni. Wameweza kuongozana hapo na baadhi ya wadau wa usalama na baadhi ya viongozi, huku wananchi pia wakipata nafasi angalau kuweza kutoa sauti zao kuhusiana na yale ambao wanaamini yakiweza kupewa kipaumbele katika maeneo ya Gatundu ama eneo bunge la Gatundu kwa ujumla yataweza kusitisha na kukomesha uhalifu umeweza kushuhudiwa hivi karibuni. Manake uhalifu ndio chanzo kikubwa cha ukosefu wa maendeleo katika eneo lote lile, na inaonekana wazi kwamba katika kile kituo chao cha kwanza ambao waweza kufika washamaliza, wanaingia katika gari na kuweza kuelekea maeneo mengine tofauti. Ni ziara ambayo kwa kweli tunaifuatilia kwa karibu zaidi, na wapo wanahabari wetu ambao wameweza kuandamana nao, na bila shaka watakuwa wanatujuza mengi kuhusiana na hatma ya ziara hiyo na ujumbe ule wa jumla kwa wananchi wakati watakuwa wameweza kutamatisha ziara na kuweza kurudi. Kumbuka hapo awali umeweza kusikia Martin Kosgei pia akiweza kusema kwamba watu ama wananchi ambao wameweza kushuhudia chifu wawili wakiweza kukatwa mapanga kwa sababu ya kuweza kukabiliana na pombe haramu, wanataka Waziri Matiang'i pia afike katika eneo bunge lile, nafikiri kwa ni maeneo yale ya Kitale, kumaanisha kwamba anahitajika maeneo tofauti tofauti, lakini kwa leo hii ameweza kufika katika maeneo ya Gatundu, na kama unavyojua wanavyosema Waswahili ni mgeni njoo mwenyeji apone. Bila shaka kuna ule mwamko mpya kwa watu wa eneo la Gatundu wakiwa na imani kwamba kufika kwake katika eneo lile, hususan akiwa ameweza kuandamana na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai, kutakuwa ndio kama chimbuko la mikakati kabambe kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa. Kwa hiyo bado tuko nao, tunaandamana nao na mwanahabari wetu yuko maeneo yale. Kwa hiyo yatakayojiri sehemu ile tutarudi ili kuweza kukueleza yakini yaliyojadiliwa katika maeneo yake.